Bwana, klabu ya Simba bado hawajamaliza katika usajili. Wenyewe wamesema kwamba usajili wao ni bado hawajaweza kwenda kumaliza usajili kwa sababu wao wanataka kwenda kufanya usajili babu kubwa, usajili kabambe. Kwa hivyo kwa kauli hiyo imeweza kwenda kuwapa mwanga watu na kujua kwamba kumbe klabu ya Simba bado ina uchu wa kwenda kufanya usajili na kwenda kupata wachezaji ambao watakaweza kuja kuwasaidia. Licha ya usajili wote waliofanya katika klabu hiyo, lakini bado wanahitaji kuongeza nguvu zaidi ili kuweza kupata wachezaji wengine ambao watakaoweza kwenda kuongeza nguvu kwenye kikosi hiko. Katika hizi siku za karibuni Simba walihusishwa na wachezaji wengi sana, lakini miongoni mwa wachezaji hao ambao Simba wamekwenda kuhusishwa nao ni miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya vizuri katika timu zao. Kama unavyojua, swala la kuvunja mkataba ni kuvunja mkataba na mchezaji ambaye anaweza kwenda kufanya vizuri. Kwa hivyo Simba wamejaribu jitihada zote za kuvunja mikataba kwa wachezaji ambao waliwahitaji, lakini bado mambo yakawa sio mazuri kwa upande wao. Kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wako katika klabu ya Simba kwa muda mrefu na walikuwa wakifanya vizuri. Hatimaye watu waliona kwamba kama vile hawana mibadala yao, lakini wakaenda kutafutiwa mbadala na sasa hivi wapo. Kwa mfano upande wa Shomari Kapombe ambaye yeye ni fullback right, katika nafasi hiyo ameletwa bwana mdogo Kevin Kijili ambaye yeye atakuja kusaidia na Shomari Kapombe, lakini pia kuna David Kameta Duchu, pia vile vile Israel Patrick Mwenda. Bado taarifa nyingine haijatokea, kwani mpaka sasa hivi ni mchezaji halali wa klabu ya soka ya Simba, japo za chini chini zinasema kwamba bwana mdogo Israel Mwenda aliomba kuondoka katika klabu yapo ya Simba. Lakini pia ukiachana na hilo swala, kwa upande wa Shabalala nako pia ameletewa mtu ambaye anaitwa Valentin Noma. Yeye amekuja katika eneo hilo kucheza kama fullback left, beki wa kushoto. Kwa hiyo kama ni beki wa kushoto anacheza katika eneo hilo kwa ajili ya kupandisha mashambulizi, lakini pia kwa ajili ya kuzuia timu inapokuwa inashambuliwa, hasa katika mechi ambazo wanakutana na wapinzani ambao wanashambulia mara kwa mara katika pichi. Kwa hivyo basi klabu ya Simba imeweza kupata mbadala na bado wana kiu ya kufanya usajili mwingine. Aliulizwa Magoli akiwa katika interview yake na Azam TV, akaulizwa kwamba je, Simba ameshamaliza usajili? Akasema hapana, usajili sisi bado hatujamaliza usajili kwa sababu bado tuna kiu ya kufanya vizuri, na kama wana kiu ya kufanya vizuri lazima wapate wachezaji wengine ambao watakaoweza kwenda kusaidia katika eneo hilo ambalo Simba watakwenda kucheza. Kwa hivyo miongoni mwa wachezaji ambao mpaka sasa wamekwenda kuhusishwa na klabu hiyo hapo ya Simba kuweza kwenda kusajiliwa ni wachezaji ambao walikuwa katika rada hizo hapo za Simba. Ni mambo mapya kweli yameibuka na watu wamekuwa wakijiuliza sana kwa nini hizi timu zinaendelea tu kusajili, lakini licha ya kuendelea kusajili wanachukua wachezaji ambao wanaona wenyewe wataweza kwenda kuwafaa katika mbilinge mbilinge zao. Kwa hivyo basi klabu ya Simba ipo katika rada za kuweza kusajili wachezaji wawili wa mwisho ambao nao ni Awesu Ali Awesu, lakini pia ukiachana na Awesu Ali Awesu kuna mchezaji mwingine ambaye wanamhitaji ni Elie Mpanzu katika dirisha hili hapa kubwa kabla halijafungwa. Wanataka kukamilisha usajili wa Elie Mpanzu na Awesu Ali Awesu kwa sababu wanaamini kwamba ndio wachezaji ambao watakaoweza kwenda kuwapa kile ambacho wanahitaji. Tumeona miaka hivi karibuni waliweza kuwa na wachezaji wa vijana kama vile kina Saidi Ndemla, lakini pia kina Jonas Mkude, kina Ibrahim Ajibu, wote waliweza kwenda kucheza na wakaweza kutumikia klabu ya Simba na hatimaye wakaweza kwenda kufanya vizuri kwenye timu hiyo, lakini baadaye wakawa na mambo sio mazuri sana. Baadaye wakaanza kwenda kufanya usajili wa wachezaji wengine wa kigeni kwa ajili ya kuja kuchanganyia na wachezaji kuwa katika mchanganyiko, hasa mchanganyiko wa umri, lakini pia mchanganyiko wa namna ambavyo wamekuwa na experience, ndio hivyo. Kwa hivyo basi klabu ya Simba imetaarifiwa kufanya usajili wa wachezaji hao. Pia vile vile Ahmed Ali ameulizwa, ameambiwa kwamba vipi, mmeshasajili, kwa hiyo mmeshamaliza usajili? Akasema bado hawajaweza kumaliza usajili. Kwa hivyo basi klabu ya Simba huenda muda wote na saa yoyote wakatangaza kufanya usajili mwingine ili kwenda kuimarisha kikosi chao. Ukiangalia miongoni mwa watu ambao wamekwenda kutajwa sana katika dirisha hili hapa ni Feitoto. Feitoto amehusishwa sana na kwenda kwenye klabu ya soka ya Simba, lakini mambo yakaenda tofauti sana. Mambo yakaenda tofauti katika klabu ya Simba na yeye makubaliano ya kufika na wala kumbe hawakwenda hata kuongea naye. Kwa hivyo wao bado hawakuweza kwenda kuongea na Feitoto. Kwa hivyo lakini ukiachana na Feitoto, mchezaji mwingine ni Lameck Lawi ambaye tayari ameshaweza kwenda katika timu yake ya Coast, licha ya kwamba walitaka kumsajili, lakini inasemekana bado kuna mambo hayajakaa sawa. Kwingineko, Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka sasa ni kama vile ameanza kuongea na Simba ili waweze kumpa ITC ili aweze kwenda kucheza Yanga, kwa sababu lazima apewe ITC ndivyo agundulike kama mchezaji halali wa Yanga kutokana na timu ambayo iliyotoka iko hapa hapa nchini Tanzania. Kwa hivyo ndio hivyo, Simba wapo katika mchakato huo, lakini wao katika huo mchakato ambao wao walitaka kwenda kuufanya, lakini pia Chama naye ameingilia kati. Kwa hiyo kama kuna makubaliano yoyote Simba lazima waaccept katika mfumo ili Chama aende kwenda kucheza Yanga. Japokuwa watu wengi wamesema kwamba Simba huenda CEO wa klabu ya soka ya Simba ambaye aliweza kuwa na mafanikio kwa kiasi kikubwa sana katika klabu hiyo, alikuwa wa kwanza ni Senzo Mbatha Mazingisa ambaye aliweza kufanya transaction kwa kiasi fulani ambako Simba waliweza kwenda kubadilisha kabisa mfumo wao na hatimaye Senzo Mbatha Mazingisa akaweza kutimka katika klabu hiyo baada ya mchezaji Bernard Morrison kuweza kwenda kuingia kandarasi na klabu hiyo ya Mwana Lunyasi Simba Sports Club. Lakini baada ya hapo Simba hawakuishia hapo, waliweza kwenda kuingia kandarasi na mwanamama ambaye alikuja kuendeleza hilo gurudumu, Barbara Gonzalez. Barbara alikuwa na wakati super sana katika klabu hiyo ya Simba, hatimaye akaweza kuwa CEO, lakini pia licha kuwa CEO akawa ni miongoni mwa watu ambao waliweza kwenda kutambulika sana katika klabu hiyo hapo ya Simba. Na hata hivyo aliweza kwenda kupambana hata katika nyanja za kimataifa. Simba ikaanza kujulikana na Simba ikaanza kuwa na mawanda mapana sana katika anga za kimataifa. Baada ya hapo Simba Sports Club baada ya CEO wao Barbara Gonzalez kuomba kuondoka katika klabu hiyo, baada ya kuomba kuondoka, maneno yalikuwa ni mengi sana kumuhusu yeye Barbara Gonzalez, lakini mwenyewe ndo alikuwa akifahamu kwamba kwa nini aliomba kuondoka na nini kilitokea kati yake na uongozi wa klabu ya soka ya Simba, nini kilikwenda kusababisha mpaka Barbara Gonzalez akaamua kwenda kuachia ngazi katika klabu hiyo. Hayo pamoja na mengine mengi yaliyokuwa yakiendelea katika klabu hiyo, basi yalimfanya Barbara hawezi kuondoka. Lakini sasa baada ya Barbara kuondoka, akaja Imani Kajula, CEO mpya wa klabu ya soka ya Simba. Baada ya kuja CEO huyo Imani Kajula, na yeye pia hakuweza kuhudumu sana, hivyo sasa hivi ameomba kuondoka katika klabu hiyo ya soka ya Simba kwa ajili ya kwenda kuangalia changamoto nyingine. Mkataba wake ambao ameingia na klabu ya soka ya Simba unaisha Agosti 31. Kwa hivyo yeye ameomba kutoongeza mkataba na kutoendelea na klabu yapo ya soka ya Simba. Kwa hivyo basi Simba wenyewe leo wametoa taarifa ambayo inaonyesha kwamba wao tayari wameshaweza kukubaliana na Imani Kajula aweze kuondoka na akaendelea na utaratibu wake mwingine katika shughuli zake. Taarifa imeandikwa hivi: taarifa kwa umma, klabu ya Simba inapenda kujulisha umma kuwa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba imeridhia maombi ya afisa mtendaji mkuu Imani Kajula kuomba kuondoka ifikapo mwishoni mwa mwezi Agosti 2024 mkataba wake utakapoisha. Kufuatia maamuzi hayo, bodi ya wakurugenzi na klabu ya Simba inafanya jitihada za kupata afisa mtendaji mkuu mpya. Umma utapewa taarifa zoezi hili litakapokamilika. Pamoja na uamuzi huu, afisa mtendaji mkuu Imani Kajula anaendelea na majukumu yake ya kiutendaji kikamilifu hadi tarehe 31 Agosti 2024. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano klabu ya Simba Julai 15, 2024. Kwa hiyo ukiangalia Simba wameweza kwenda kutoa taarifa hiyo, taarifa ambayo inamhusu CEO wao Imani Kajula ambaye watu wengi walikuwa pengine hawana imani naye, lakini hatimaye kaenda kupiga kazi kweli kweli na kazi ikaonekana. Simba wakawa katika ile level performance yao, lakini kitu ambacho walichotoa ni kwenda kuwa kombe katika bilinge mbilinge za ligi kuu, lakini pia katika makombe mengine ambayo Simba walikwenda kushiriki katika msimu huu. Ndio maana hawakuwa na msimu mzuri sana, hatimaye kwenda kushika nafasi ya tatu ambayo wao Simba hawakuweza kushika kwa muda mrefu. Pia klabu ya Simba imeweza kushukuru sana Imani Kajula kwa muda wote ambao ametumikia klabu hiyo kwa mafanikio ambayo ameyapata kwa uwezo wake. Kwa hivyo wote wameweza kuafikiana kwa makubaliano ya pande zote mbili ili kuweza kwenda kuvunja mkataba huo. Unaona maoni gani kuhusiana na hiki Simba walichofanya? Walichofanya kukubaliana na matakwa ya CEO Imani Kajula kuweza kwenda kusitisha mkataba pale utakapoisha, waachane, kila mtu aendelee na utaratibu wake. Je, Simba wataweza kumrudisha Barbara au Simba wataweza kwenda kutafuta mtu mwingine? Kwa sababu tunakumbuka Barbara Gonzalez yeye ndo aliyekuwa CEO ambaye watu wengi walikuja baadaye wakamkubali na akaweza kufanya vizuri katika klabu yapo ya Simba. Je, atarudi mwenyewe mwanamama ama la? Zile tetesi zilikuwa zikivuma zitakwenda kutokea baada ya kuonekana kwamba Mo yuko karibu sana na Barbara, na Barbara ndo mtendaji mkuu ambaye yeye Mo anaona anaweza kuja kurecover katika nafasi. CEO wa klabu ya soka ya Simba ambaye aliweza kuwa na mafanikio kwa kiasi kikubwa sana katika klabu hiyo, alikuwa wa kwanza ni Senzo Mbatha Mazingisa ambaye aliweza kufanya transaction kwa kiasi fulani ambako Simba waliweza kwenda kubadilisha kabisa mfumo wao na hatimaye Senzo Mbatha Mazingisa akaweza kutimka katika klabu hiyo baada ya mchezaji Bernard Morrison kuweza kwenda kuingia kandarasi na klabu hiyo ya Mwana Lunyasi Simba Sports Club. Lakini baada ya hapo Simba hawakuishia hapo, waliweza kwenda kuingia kandarasi na mwanamama ambaye alikuja kuendeleza ilo gurudumu, Barbara Gonzalez. Barbara alikuwa na wakati super sana katika klabu hiyo ya Simba, hatimaye akaweza kuwa CEO, lakini pia licha kuwa CEO akawa ni miongoni mwa watu ambao waliweza kwenda kutambulika sana katika klabu hiyo hapo ya Simba. Na hata hivyo aliweza kwenda kupambana hata katika nyanja za kimataifa. Simba ikaanza kujulikana na Simba ikaanza kuwa na mawanda mapana sana katika anga za kimataifa. Baada ya hapo Simba Sports Club baada ya CEO wao Barbara Gonzalez kuomba kuondoka katika klabu hiyo, baada ya kuomba kuondoka, maneno yalikuwa ni mengi sana kumuhusu yeye Barbara Gonzalez, lakini mwenyewe ndo alikuwa akifahamu kwamba kwa nini aliomba kuondoka na nini kilitokea kati yake na uongozi wa klabu ya soka ya Simba, nini kilikwenda kusababisha mpaka Barbara Gonzalez akaamua kwenda kuachia ngazi katika klabu hiyo. Hayo pamoja na mengine mengi yaliyokuwa yakiendelea katika klabu hiyo, basi yalimfanya Barbara hawezi kuondoka. Lakini sasa baada ya Barbara kuondoka, akaja Imani Kajula, CEO mpya wa klabu ya soka ya Simba. Baada ya kuja CEO huyo Imani Kajula, na yeye pia hakuweza kuhudumu sana, hivyo sasa hivi ameomba kuondoka katika klabu hiyo ya soka ya Simba kwa ajili ya kwenda kuangalia changamoto nyingine. Mkataba wake ambao ameingia na klabu ya soka ya Simba unaisha Agosti 31. Kwa hivyo yeye ameomba kutoongeza mkataba na kutoendelea na klabu yapo ya soka ya Simba. Kwa hivyo basi Simba wenyewe leo wametoa taarifa ambayo inaonyesha kwamba wao tayari wameshaweza kukubaliana na Imani Kajula aweze kuondoka na akaendelea na utaratibu wake mwingine katika shughuli zake. Taarifa imeandikwa hivi: taarifa kwa umma, klabu ya Simba inapenda kujulisha umma kuwa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba imeridhia maombi ya afisa mtendaji mkuu Imani Kajula kuomba kuondoka ifikapo mwishoni mwa mwezi Agosti 2024 mkataba wake utakapoisha. Kufuatia maamuzi hayo, bodi ya wakurugenzi na klabu ya Simba inafanya jitihada za kupata afisa mtendaji mkuu mpya. Umma utapewa taarifa zoezi hili litakapokamilika. Pamoja na uamuzi huu, afisa mtendaji mkuu Imani Kajula anaendelea na majukumu yake ya kiutendaji kikamilifu hadi tarehe 31 Agosti 2024. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano klabu ya Simba Julai 15, 2024. Kwa hiyo ukiangalia Simba wameweza kwenda kutoa taarifa hiyo, taarifa ambayo inamhusu CEO wao Imani Kajula ambaye watu wengi walikuwa pengine hawana imani naye, lakini hatimaye kaenda kupiga kazi kweli kweli na kazi ikaonekana. Simba wakawa katika ile level performance yao, lakini kitu ambacho walichotoa ni kwenda kombe katika mbilinge mbilinge za ligi kuu, lakini pia katika makombe mengine ambayo Simba walikwenda kushiriki katika msimu huu. Ndio maana hawakuwa na msimu mzuri sana, hatimaye kwenda kushika nafasi ya tatu ambayo wao Simba hawakuweza kushika kwa muda mrefu. Pia klabu ya Simba imeweza kushukuru sana Imani Kajula kwa muda wote ambao ametumikia klabu hiyo kwa mafanikio ambayo ameyapata kwa uwezo wake. Kwa hivyo wote wameweza kuafikiana kwa makubaliano ya pande zote mbili ili kuweza kwenda kuvunja mkataba huo. Unaona maoni gani kuhusiana na hiki Simba walichofanya? Walichofanya kukubaliana na matakwa ya CEO Imani Kajula kuweza kwenda kusitisha mkataba pale utakapoisha, waachane, kila mtu aendelee na utaratibu wake. Je, Simba wataweza kumrudisha Barbara au Simba wataweza kwenda kutafuta mtu mwingine? Kwa sababu tunakumbuka Barbara Gonzalez yeye ndo aliyekuwa CEO ambaye watu wengi walikuja baadaye wakamkubali na akaweza kufanya vizuri katika klabu yapo ya Simba. Je, atarudi mwenyewe mwanamama ama la? Zile tetesi zilikuwa zikivuma zitakwenda kutokea baada ya kuonekana kwamba Mo yuko karibu sana na Barbara, na Barbara ndo mtendaji mkuu ambaye yeye Mo anaona anaweza kuja kulikava katika kwenda kuzaliwa katika ulimwengu wa soka. Kwa hivyo basi klabu ya Simba kama nilivyokuambia kwamba imetarajia kwenda kufanya makubwa sana. Ahmed Ally amesema kwamba wao wanataka kwenda kufanya makubwa, wanataka kwenda kuandika rekodi tofauti tofauti ambazo zitakazoweza kwenda kufanya wao wawe miongoni mwa timu zitakazozungumziwa sana katika michuano hiyo tofauti tofauti ambayo atakayokwenda kushiriki. Wanasema kwamba huu ndio ubaya ubwela, tiketi za Platinum zimekwisha. Kiasi ya ununuaji tiketi zima ni kubwa, wai tiketi yako. Kwa hivyo ukiangalia kwamba tiketi zimeweza kwenda kuisha za Platinum. Kwa hivyo basi lazima kwenda kuwapa maua yao. Simba wameweza kujitahidi kwa ajili ya kwenda kupangilia hasa katika hizo tiketi za Platinum ambazo zimekwenda kuisha hivi punde. Kwingineko, klabu ya soka ya Simba imeamua kwenda kuzindua wiki yake ya Simba Day katika mkoa wa Morogoro, huko ambako wamesema kwamba nauli ni bure kwenda, lakini licha ya nauli kuwa bure, utakwenda bure na utarudi bure. Utapanda treni ya mwendo kasi SGR, na wao Simba ndo watakaokuwa miongoni mwa watu ambao watakaweza kwenda kuifanyia promo hiyo treni ya SGR ili kwenda kuhamasisha. Wao pia Simba watakuwa sehemu ya utamaduni wa kwenda kutangaza utalii na utamaduni wetu kupitia mbuga ya Mikumi, kwa sababu wenyewe wanakwambia kwamba wamepania kufanya vizuri. Kwa hivyo basi ili kufanya vizuri lazima waende wakashirikishane na nyanja tofauti tofauti. Kwa hivyo basi wenyewe Simba ndio wamekuwa sehemu ya kuweza kutangaza utalii kama vile Visit Tanzania, lakini ukiachana na Visit Tanzania, Visit Zanzibar. Kwa unaona namna gani ambavyo wao wameweza kwenda kuonyesha utalii, lakini pia kama vile jezi yao ikaenda kuonyeshwa mlima Kilimanjaro. Kwa hivyo basi ni miongoni mwa ishara ambazo zinaonyesha kwamba Simba wanasapoti sana utalii. Kwa hivyo kama wanasapoti utalii, na Tanzania sasa hivi ni nchi ya tatu kwa utalii duniani. Kwa hivyo Simba kama inaongoza kwa utalii, wameona si vyema kuwanyima hiyo nafasi, wameamua kuwapa nafasi Simba ya kwenda kuwa miongoni mwa timu ambazo zitakazokwenda kuandika rekodi hiyo. Kwa hivyo basi Simba itakwenda kuanzisha wiki yake ya wana Lunyas, hiyo wiki ya Simba Day, wiki ya ubaya ubwela katika mbuga ya Mikumi. Na pia vile vile Mikumi hapo si kwamba wanakwenda tu kuanzisha hiyo wiki ya Simba Day, lakini pia watakwenda kucheza mechi ya kirafiki. Baada ya kucheza mechi ya kirafiki watarejea, kwa sababu wenyewe wanakwambia wanajidai sasa hivi kutoka Mikumi mpaka Dar ni sali moja tu na nusu, dakika 90 ambazo ungeweza kusikiliza mpira hata ukuisha mpira tayari umeshafika, kwa sababu mpira dakika 90, lakini pia kuna dakika zile 15 za mapumziko pamoja na dakika za nyongeza. Kwa hiyo basi ameweza kuwaalika wanachama, wapenzi na mashabiki wa klabu ya soka ya Simba na mashabiki wanachama wapenzi wa mpira wa miguu, hata kama ni kutoka katika vilabu vingine, waweze kuhudhuria katika hafla hiyo hapo nzito ambayo Simba wanakwenda kuifanya. Simba wanakwenda kubadilisha kabisa taswira ya wale ambao wanaichukulia poa Simba na wale ambao wanakwenda kuiona Simba miongoni mwa timu labda ya kawaida kawaida, lakini Simba sio timu ya kawaida. Simba anakusimama mnyama au ngurumapo Simba mcheza nani? Kwa hivyo Simba watakwenda kupambana ili kuhakikisha kwamba mwaka huu hapa wanarudisha heshima yao. Ndio maana wameamua kutumia hiyo kauli mbiu ya ubaya ubwela.
Ubaya ubwela ni neno ambalo linatumika zaidi katika eneo ya pwani. Sana sana Morogoro wanatumia hilo neno, wanatumia pwani, wanatumia Dar es Salaam. Ni neno ubaya ubwela, ina maana ubaya umerudi. Kama ubaya umerudi, basi hapo ubaya ubaya tu, hakuna cha kuangaliana usoni, kwa sababu klabu ya Simba inahitaji kufanya vizuri na inahitaji kwenda kulipiza kile ambacho kimefanywa na watani wao Dar es Salaam Young Africans ambao wameweza kuchukua hilo kombe mara tatu mfululizo. Kabla ya hapo klabu ya Simba iliweza kwenda kuchukua mara 4. Kwa hivyo Yanga nao wameamua kwenda kuwalipa baada ya kutaka kuchukua mara 4, baada ya kuchukua mara tatu, na sasa wanakwenda mara ya 4 ambayo wanaweza kwenda kuchukua. Kama watachukua mara ya 4 basi watakuwa wameandika rekodi kubwa na kwenda kuvunja rekodi ya Simba. Wao kama kuvunja wachukue mara 5, lakini kama wataenda kuchukua mara 4 itakuwa tu ni ile ile kama vile Simba alivyofanya, wakafanya back to back katika miaka yao minne mfululizo ambayo Simba ilikuwa kwenye ubora, Simba ambayo ilikuwa na wachezaji wa kila aina, Simba ambayo ilikuwa na mafanikio makubwa sana hasa katika soka la ndani pamoja na nje. Hatimaye leo hii tunaiona Simba hivyo katika top 10 ya klabu ambazo zinafanya vizuri barani Afrika, kwenye CAF Champions League pamoja na CAF Confederations Cup. Kwa hivyo klabu ya Simba basi si timu ya lele mama, si timu ya kuichukulia poa, ni miongoni mwa timu kubwa sana hapa barani Afrika. No one can not.
Kwa hiyo ukiangalia wachezaji ambao wameachwa kwenye dirisha hili hapa, wale wazawa kuna Shabani Idi Chilunda, lakini pia kuna Kennedy Juma Ngosha Mwanawane, lakini pia ukiachana Ngosha Mwanawane kuna mchezaji mwingine ambaye amekwenda kuachwa mzawa katika timu yao ya klabu ya soka ya Simba, John Raphael Bocco ambaye alikuwa kapteni wa klabu hiyo, naye wakaenda kumwacha baada ya kufikia makubaliano ya pande zote mbili. Kwa hivyo ukiangalia usajili wote ambao umefanyika katika klabu ya soka ya Simba ni mmoja wa usajili ambao umelenga kwenda kufanya kitu katika eneo husika. Ukiangalia sehemu ya Steven Mukwala ndio sehemu ambayo imekuwa muhimu sana kwa sababu imekuwa.